Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Na matukio mbalimbali ambayo nasema ni matukio hatarishi, mfano unamkuta mtu ana matatizo ambayo kila mtu anaogopa kumsaidia asifikwe na ya kufikwa, lakini kwa Sheikh Ponda haiko hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Sheikh Ponda atasimama pale kuweka mchango wake kuweza kulisimamia.
Mm. Mm. Mm.
Ujasiri unaupataje?
Yeah. Kwanza kabisa mimi naamini kwamba wakati mwingine watu wanapata matatizo yale ambayo wanawasababisha wenyewe ni kutokana na uelewa, yaani pengine hajapata ule ufahamu wa mambo. Kwa hivyo swala la elimu ni swala muhimu sana, yaani kuzungumza na mtu ukazungumza ukawa naye na ukajaribu kumwelewesha, yaani ni hatua kubwa sana ya kuleta mabadiliko kwa mtu. Kwa hiyo mimi huwa naamini sana juu ya jambo hilo. Kwa hiyo mtu akiwa ana tatizo kubwa na anafanya jambo ambalo sio la kawaida, mimi napenda kuzungumza naye. Kwa hivyo hii inanifanya niweze kukaribia jambo, na kwa sababu nimeona ni jambo njia ambayo ina mafanikio makubwa, ndio maana mara kwa mara unaweza kuniona natokea kwenye mazingira magumu kama hayo na nikaweza kushughulikia jambo. Kwa hivyo huwa nahisi kwamba mtu yote lazima asaidiwe, na zipo njia nyingi tu za kumsaidia. Hakuna mtu ambaye ni mgumu sana kwamba hawezi akasaidiwa na akabadilika. Hakuna hicho kitu.
Na shughuli za harakati ya maisha yako ya kila siku zinakupa faraja kiasi gani?
Zinanipa faraja kubwa kwa sababu kwanza ndo kazi zangu hizi ninazozifanya ndo kazi zangu, na ni kazi ambazo ndio maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ni lazima watu wawepo watu wanatumikia umma kwa mujibu wa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka. Kwa hivyo mimi kwa sababu naamini kwamba nafanya kwa kutekeleza maelekezo ya Mwenyezi Mungu na naamini kwamba anaona na nafanya juhudi ili nifanye vizuri zaidi, kwa hivyo nafarijika zaidi wanapoona nafanya hizi shughuli zangu, na ndio maana napenda niendelee kuzifanya na Mwenyezi Mungu achukue animalizie wakati wangu, lakini ikiwa naendelea kufanya hizi shughuli za umma kwa ujumla.
Naam. Na hivi karibuni tuliona ukiwa katika mapambano mengine juu ya mtaala ambao unataka kuandaliwa na Wizara ya Elimu, mtaala wa dini. Hebu tupe bayana nini tatizo hasa serikali kuandaa huo mtaala?
Ya, swali zuri sana. Kwanza nieleze kidogo. Unajua dini, hasa dini yetu sisi ya Kiislamu ni dini ambayo inapata kipindi kigumu sana, inashambuliwa na mashambulizi dhidi ya Uislamu yako kitaalamu sana, na lakini ndo dini ambayo bado imesimama vizuri, ambayo haijaathiriwa sana ukilinganisha na dini zingine.
Naam.
Sasa kuna mipango mikubwa, na moja katika mbinu ambazo zinatumika sasa hivi ni kujitahidi, yani kuingia kwenye ile dini yenyewe, Uislamu wenyewe, na kutoa mafundisho ya dini, ili inakuwa ni njia rahisi zaidi ya kupotosha.
Naam.
Haya yamefanyika katika baadhi ya nchi nyingi duniani, hasa kwa kuandaa mitaala na kuandaa mafundisho na kuandaa wataalamu ambao ni watu ambao wana agenda dhidi ya Uislamu, lakini wanatumika katika Uislamu. Sasa kwenye dini ya wenzetu wa Kristo kule Ulaya wamefanikiwa, wameweza kutengeneza utaratibu wa kuweza kuwa wanatoa mafundisho, na kwa maana hiyo kwamba wameshaiharibu ile dini yenyewe kiasi kwamba imepunguziwa ule uwezo kabisa. Maana Ulaya sasa hivi ni kama Ukristo hakuna kabisa. Siku za Jumapili yani huwezi kukuta watu wanakwenda kanisani, hawaendi kabisa. Lakini sasa ile jamii ya kule ni ya Wakristo. Sasa wote wamefika mahala sasa sio binadamu. Yani hakuna maadili, ndio mambo kama hayo unaona ya ndoa za jinsia moja na ulevi, watu sio binadamu kabisa. Maana yake umefikia kwenye stage, lakini umepitia namna ya kupitia kwenye mlango wa dini, kuingilia kwenye mafundisho ya dini na kadhalika. Sasa hizo program zinaletwa hata huku kwetu na wanazileta kupitia serikalini, kupitia kwenye mamlaka hizi za nchi. Kwa hivyo sasa katika huo mlolongo hapa kwetu Tanzania ikajitokeza, kwa sababu katika swala hili la kwetu sisi katika dini ya Kiislamu tuna taratibu na tuna vyombo vinavyoshughulika na dini ya Kiislamu.
Katika hii swala la ufundishaji wa elimu ya dini ya Kiislamu au somo la dini katika shule, hasa shule za umma, kuna chombo ambacho kinashughulika na hilo swala, na chombo hiki ni chombo kinachotambuliwa na serikali. Tuna chombo kinachoshughulika na mitaala na ufundishaji wa dini ambacho tunakiita Islamic Education Panel. Hiki ndio chombo rasmi na serikali inakitambua na ndio kinatengeneza mitaala. Sasa ikatokea katika hali ambayo sio ya kawaida, serikali tukapata taarifa wanaanza kuandaa mtaala wa dini ya Kiislamu kama serikali na vitabu vya dini vya kufundishia. Baadaye tulipofahamika jambo, tukakutana, Waislamu wakakutana kujadili au kuliangalia hilo jambo, ikathibitika kwamba ni kweli kwamba serikali inaandaa. Kwa hivyo ukatumwa ujumbe, hii chombo chenyewe ndio kilitumwa kwenda kukutana na serikali ya wizara, waziri wa elimu, kujua kwa nini serikali inataka kushughulika swala hili. Ikafanyika maombi ya kukutana na waziri, lakini baadaye ikawa hayakuzingatiwa. Ndio wakati ule mlipotuona kwenye vyombo vya habari tunajaribu kulaumu lile jambo, baadaye ikakubalika. Kwa hivyo panel wakakutana na waziri katika mahojiano, ikathibiti, wakakiri kwamba walikuwa wanatengeneza ule mtaala, lakini pia katika hoja zilizotokea pale wakakubali kwamba hilo jambo lilikuwa ni kosa. Kwa hivyo serikali ikakubali kwamba tunakubaliana na ile jambo tuliwache mikononi mwenu, mnaweza mkaendelea nalo wenyewe. Lakini pamoja na yote hayo, kuna hatua fulani ambazo zilikuwa zinaendelea tena za kutaka kuendelea kulifanya lile jambo, lakini niseme mpaka sasa bado kuna jitihada zinaendelea kati ya wizara na serikali. Bado tuko kwenye mazungumzo ya jambo hilo ili kuweka udhibiti au kuhakikisha kwamba serikali haijiingizi kwenye hilo swala. Lakini kimsingi serikali ilikuwa inataka kuingia kutengeneza mtaala, na tunaamini kwamba tatizo lingekuwa kubwa zaidi kwa huo mtaala wa serikali. Na sisi hisia zetu ilikuwa naona kwamba ndio hayo yanayotokea kwa wenzetu, ndio yanataka kuletwa na hapa kwetu, kwa sababu hatuoni mantiki ya serikali kujihusisha na dini. Katiba iko wazi ya nchi inaeleza wazi kwamba serikali haitahusika na mambo ya dini. Why inataka kujihusisha na mambo ya dini?
Naam, Sheikh Ponda, wako baadhi ya Waislamu ambao wanakuona kama umejivika joho ambalo sio la kwako, wakiwa na maana kama ziko taasisi ambazo zimewekwa na serikali kwa ajili ya kusema na kuamua mambo ya Waislamu. Why Sheikh Ponda? Hili unalizungumziaje?
Ndo tunarudi hapo kwamba serikali haina mamlaka ya kuwawekea Waislamu taasisi. Of course zipo taasisi ambazo ndo kama hizo katika historia tunasema kwamba serikali isimamie uanzishaji ikavunja zile ambazo za serikali.
Naam.
Sasa sisi kumtazama kwamba kwa nini useme isiseme isiseme hii ni kutokana na kwamba hatukubaliani na kwamba si kuwekewa utaratibu kwamba tuundiwe vyombo vya kusimamia mambo yetu sisi na serikali.
Naam.
Na huwa tuna swali tunajiuliza, kwa nini iwe ni Waislamu, kwa nini mbona dini zingine ziko huru? Kwa sababu hayo yanafanywa kwa Waislamu, kwenye dini zingine hayafanywi.
Naam.
Kwa mfano serikali ilipovunja ile East Africa Muslim Society, Wakristo waliwachwa, wako na mamlaka zao na taasisi zao, na wala hawalazimishi kwamba kiongozi wa kanisa Katoliki ndio kiongozi wa madhehebu zingine zote, au nani kiongozi wa askofu wa Anglican kwamba ndio askofu wa Wakristo wote wa Tanzania. Hapana, Wakatoliki wana kiongozi wao wa juu, si ndio? Sio makanisa ya Protestanti wana kiongozi wao wa juu, sio KKKT wana kiongozi wao wa juu, si ndio? Isipokuwa wameunda chombo ambacho baadaye wanakuja wote pamoja, wanaita mabaraza yale, ambao wakifika kwenye mabaraza wote wanakuwa wako sawa sawa, wanachagua rais wao kwenye ile baraza, vile vyombo wenyewe. Lakini taasisi zote, madhehebu zote ziko huru. Wakatoliki wana kiongozi wao, wai Waislamu ndio wawekewe kwamba bwana, nyinyi lazima mna mufti, huyu ndio kiongozi wenu wa juu, na hilo linafanywa hivyo na serikali. Yani mnalazimishwa yani msingi wa kufika hapo unakuwa ni serikali. Sasa sisi hili hatulikubali. Waislamu wanatakiwa wawe huru kama walivyokuwa Wakristo huru, wanachagua viongozi wanaotaka wenyewe, wana taasisi zao. Isiwe ni kama hivi ambavyo vilivyo leo, unakwenda mahala unakwenda kuomba huduma ya serikali ambayo ni taasisi, unaambia hatukupi huduma mpaka tuambiwe na kiongozi fulani. Hii huduma haitolewi na ile chombo cha serikali, huduma ya serikali ambayo mimi nakuja kuiomba kama mwananchi na haki ya kuomba. Wewe unanyima huduma ambayo inatolewa na serikali kwa maana kwamba mpaka nipewe idhini kutoka kwenye chombo kingine au kiongozi mwingine unamtaka wewe. Hii ni kutunyima haki za msingi za kikatiba maana yake.
Tutakubaliana Sheikh Ponda, duniani kuna ugaidi. Matukio ya kigaidi tumekuwa tukiona na kushuhudia, lakini pia Tanzania tuna sheria ya ugaidi na tumeona watu wengi wakipoteza maisha, wengine wakipotea bila taarifa. Utafiti wako ambao umeufanya katika hili, hao watu wanaopotea na wengine kuuliwa wanafungamana na ugaidi wote?
Kwanza kuna hiyo sheria, na sheria sisi tuliipinga toka ilipoletwa.
No.
Maana ni sheria ya ukandamizaji, sheria ambayo inatoa uhuru, yani sheria ambayo inatoa uhuru wa mtu kuuawa. Ile sheria inaidhinisha kwamba askari anaweza akakuua, anaweza akakupiga risasi akakuua, afu akishakuua anasema tu kwamba huyu nimemuua ni gaidi. Yaani huo ni uhuru mkubwa ambao unaitwa na katiba ya nchi ulindwe, si ndio? Na katiba ndo sheria mama. Hii sheria ya ugaidi ni sheria ndogo tu. Kwa hivyo unakuta sheria imetungwa ambayo inaondoa uhuru mkubwa uliopo kwenye katiba ya nchi. Tulipinga hii sheria, lakini ikapitishwa hapa nchini. Na sheria ambayo asili yake imetoka nje. Hii ni sheria imetoka Marekani, na ni sheria ambazo ni sheria zile za ukandamizaji, sheria ambazo zinazovuruga mfumo wa sheria wa nchi na haki za watu. Iko hivyo. Popote pale inapoletwa sheria lazima maafa yanakuwa ni makubwa. Unaona? Ukiangalia maafa yaliyotokea baada ya kuletwa sheria na maafa yaliyotokea kabla ya kuletwa sheria, maafa yaliyotokea baada ya kuletwa sheria ni makubwa mno. Watu wamepotezwa, watu wamekufa na kadhalika. Nimeandika kitabu ambacho kipo mpaka leo, ambacho ukisoma unaweza kuona namna gani watu wamepoteza maisha hapa nchini Tanzania. Mamia ya watu wamepoteza maisha hapa nchini Tanzania kwa kiasi kikubwa, raia innocent, na hawakufikishwa mahakamani. Sisi tuna mfumo, kama mhalifu lazima achukuliwe kwa tuhuma yoyote ile, iwe ni tuhuma ya kushambulia, ya kufanya nini, huyu mtu akamatwe, apelekwe mahakamani ili apate haki ya kujitetea, apate haki ya kusikiliza na mahakama nani, sheria itumike maana yake. Hapa nchini watu wamepotea kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo nasema kwamba hii sheria ipo, lakini sheria mbaya, haifai, na tunaipinga mpaka kesho kutwa kwamba sheria, hakuna mazingira yote yale yalikuwa yanahalalisha kuwa kuna hiyo sheria hapa nchini Tanzania, zaidi ya shinikizo la mataifa makubwa ambayo ndio yametengeneza mswada wa sheria hapa nchini na umeharibu mifumo mingi ya sheria. Kwa mfano, ukisoma sheria ya ugaidi inasema kwamba yani pakitokea mgongano kati ya sheria ya ugaidi na sheria nyingine yote hapa Tanzania, anasema itazingatiwa sheria ya ugaidi na ile itapuuzwa. Yani ile hicho kifungu tafsiri yake kwamba hata kama katiba, kama itatokea contradiction kati ya sheria ya ugaidi na katiba ya nchi, yani ina maana kwamba hiyo itazingatiwa sheria ile, sio katiba ya nchi. Katiba ya nchi ni kubwa, ndio sheria mama. Kwa hivyo ni sheria ambayo ipo pia inavuruga hata ule mfumo wa nchi wa sheria, inavuruga haki za watu, inaleta chuki, inaleta uhasama katika jamii ya nchi. Yani mtu mdogo anapewa mamlaka, askari wa kawaida anapewa mamlaka makubwa kabisa ambayo leo chukulia kwa mfano hukumu ya mtu kuuawa. Nenda mahakamani uone kwa mfano mtu atuhumiwe kwamba amemuua mtu. Sasa huyu mtu akamatwa apelekwe mahakamani, angalia shauri lake linachukua muda mrefu namna gani, linavyokuwa gumu. Huwa unatafutwa ushahidi, unatafutwa mazingira haya mpaka jaji afike mahali atoe hukumu kwamba huyu anyongwe. Yani unaona process ni ndefu sana. Lakini sheria ya ugaidi inatoa hayo mamlaka kwa mtu wa kawaida sana kwamba anaweza akampiga mtu risasi na akamuua. Sheria ya ugaidi hii sheria ni sheria ambayo haikutakiwa kabisa kuwepo hapa nchini, na hakuna mazingira wala hakuwepo na uhalali wa hii sheria, sio hitajio kabisa la jamii ya Tanzania. Kwa hivyo ni sheria ambayo tunasema ipo, lakini sio sheria nzuri.
Na inaonyesha zaidi kuwaathiri Waislamu.
Yani waathirika wakubwa ndio pale tunasema kwamba sheria imetungwa kwa ajili ya dini moja. Kwa mfano toka watu wanakamatwa toka ilipoletwa, waliokamatwa kwa tuhuma ya ugaidi wote ni Waislamu. Kwa hivyo huwezi kubisha kwamba sheria imeletwa kwa ajili ya dini. Yaani sheria ambayo inakamata watu wa dini moja, na huko nyuma huo ukamataji ulikuwa haupo kabla ya sheria. Yaani kabla ya sheria hapakuwa na ukamataji wenye mwelekeo wa kidini kwamba wanakamatwa mashehe, wanakamatwa maustadhi, wanakamatwa watu wenye majina ya Kiislamu, hakuwepo. Ilipoletwa sheria, ukamataji huo umeanza chini ya sheria. Wanakamatwa watu ambao ni wa dini moja, mashehe Waislamu, Wanapewa hiyo tuhuma ya ugaidi.
Na hili tunawezaje kulithibitisha vipi, Sheikh Ponda? Ziko kauli kwamba Uislamu unabomolewa ndani na nje. Yani wakati mwingine Sheikh Ponda anataka kutatua matatizo ya umma, lakini siku ya siku vile vyombo vya Kiislamu vitakuwa mstari wa mbele kumhujumu Sheikh Ponda.
Mimi hilo siwezi kulizungumza ndani na nje, kwa sababu hivyo hao watu wa ndani hawana mamlaka ya kuweza kuathiri wao.
Naam.
Sasa kama wao wanashirikiana na hawa watu wenye mamlaka, hawa ndio watakuwa wanawatumia hawa. Kwa hivyo hawa ndio wanatakiwa walaumiwe, kwa sababu hawa hawana mamlaka yote. Yani kwa mfano tuchukulie kwamba labda itokee ndani ya taasisi, labda mtu ndo anatoka anaenda kuripoti labda kwamba bana anasema kwa sababu Sheikh Ponda labda ni gaidi, si ndio? Hivi vyombo si vyombo vya kitaalamu, vina uwezo. Hii itakuwa ni taarifa tu kwao ambao wanaweza kaifanyia uchunguzi kuona kama ni kweli au sio. Lakini wakipelekewa taarifa alafu wao waje kunichukulia hatua, mimi siwezi kuwalaumu hawa, kwa sababu nitamlaumu huyu ambaye anachukua hatua, kwa sababu yeye alipaswa kuipima ile taarifa kuona kama ni taarifa ya kweli. Huyu itakuwa ni mtu mjinga ambaye mimi nitamlaumu kwa sababu ya ule ujinga wake tu na nini katika level fulani. Lakini analaumiwa zaidi ni yule ambaye anaingia kwenye utekelezaji wa taarifa ambayo ni ya kijinga.
Awamu iliyopita tuliona miili ya watu mbalimbali ikiokotwa baharini, kwenye mito na maeneo mbalimbali, lakini ndio kipindi ambao kilikithiri zaidi pia Waislamu kuwa katika magereza mbalimbali hapa nchini Tanzania. Lakini awamu hii ya Rais Samia tunaona Waislamu wengi ambao walikuwa magerezani, ambao bila shaka walikuwa wakishughulika na kesi nyingi na kufuatilia, wapo nje. Hili unalizungumziaje?
Kwanza nizungumze kwamba swala la ukamataji lilianza, yani kukamata Waislamu lilianza wakati wa Rais Kikwete.
Naam. Naam.
Akamata Waislamu wengi sana akawaweka ndani, na nafikiri mpaka sasa yupo na baadhi ya watu wako ndani waliokamatwa kipindi kile cha serikali ya awamu ya Kikwete.
Naam.
Awamu ya tano Magufuli, kile kilikuwa ni kipindi cha watu kukamatwa na kupotea. Wamepotea watu wengi sana. Hasa hii ilikuwa sambamba na kuokotwa maiti za watu wengi sana ambao waliokuwa wametekwa na kupotea. Maiti ziliokotwa na katika namna ambayo inasikitisha sana, kwa sababu inaonyesha hata walipokuwa wamekamatwa watu, yani hawakutendewa haki isipokuwa walitendewa unyama wa hali ya juu. Yani ukiangalia ile taswira, maana zile maiti zimeokotwa. Juzi nimeona kuna kijana mmoja, sijui ilikuwa ni television gani, lakini amefanyiwa interview. Huyu ni katika watu ambao wana wavuvi, watu wanaofanya kazi ufukweni mwa bahari. Kwa hivyo katika kipande kile ambacho kimeonyeshwa kwenye TV, alikuwa ameulizwa swali kwamba ni jambo gani ambalo katika maisha yako utalisahau. Yule kijana akaenda direct kwenye swala la zile maiti za fukweni. Anasema katika mambo ambayo mimi sitaweza kusahau ni zile maiti ambazo tulikuwa tunaziokota ufukweni mwa bahari. Anasema zilikuwa maiti nyingi, lakini zilikuwa zimefungwa katika namna ambayo ni ya mateso ya hali ya juu kabisa. Anaeleza jinsi ambavyo baadhi ya maiti zilikuwa zimefungwa plastiki usoni, kwa maana hiyo plastiki imetengeneza mvuke kiasi kwamba wakifungua ile plastiki uso wote unanyambuka, maana yake ile nyama, na watu wamefungwa kwa mateso, wamefungwa kwa mawe. Huyu kijana alikuwa anaeleza. Kwa hivyo kipindi hiki cha awamu ya tano kiliambatana utekaji pamoja vile vile na kuokotwa kwa maiti nyingi sana ambazo ni watekaji, na watu wengi kupotea, na wengi waliopotea katika kipindi hiki ndio hao ambao wengi wao ni Waislamu. Ukisoma kitabu ambacho nimekiandika, waliopotezwa Tanzania, nimeweka orodha ya watu waliopotezwa mle ndani, na nimeandika pamoja na, yani ni watu, ni mtu wa wapi, tarehe aliokamatwa, lakini nimeandika na dini zao pia. Wakristo nimeandika, wapo Wakristo wachache, lakini wengi ni Waislamu. Yani wao ndio wanachukua nafasi za mamia Waislamu. Kwa hivyo walikuwa wanapotea wengi, pia walikuwa ni Waislamu. Na of course hata zile maiti maana yake yani zinaashiria hivyo, zinaakisi hivyo, kwa sababu wale wavuvi walitoa historia walipokuwa wanahojiwa. Wacha huyu ambaye nimemzungumza, wako wavuvi wengine waliohojiwa ambao walikuwa wanaeleza jinsi ambavyo walikuwa wanaangalia zile maiti. Wanasema zile maiti zilikuwa kule baharini wanaziona nyingi sana. Anasema wakati mwingine zinakuwa kama vile utafikiri ni msafara, yani zinavuma. Sasa walipoulizwa mnadhani kwamba zimekuwa zinatoka wapi, wao walizungumzia habari za upepo. Yani wanaonyesha kwamba ule upepo wakati huo ulikuwa unatokea maeneo fulani ya mikoa ya pwani, ndio unakwenda maeneo, ulikuwa unasafiri katika maeneo ya mikoa ya pwani. Kwa hivyo iliashiria kwamba zile maiti zilikuwa zinatoka pwani.
Mikoa ya pwani ambayo kama maeneo ya pwani ya bahari ambayo huko ndiko walikuwa wanapotea watu. Kwa hivyo zile maiti hivi ni viashiria vya kuonyesha kwamba wale walikuwa wanapotea ndo hawa ambao walikuwa wanauawa. Tukirudi, hiyo hali ya kupotea watu imeendelea pia kwenye awamu ya sita, kitu ambacho pia watu hawajui. Awamu hii ya sita watu wameendelea kutekwa, na ukisoma kitabu nilichokiandika utaona orodha ya watu wa awamu ya sita pia wameendelea kupotea. Kilichopungua tu ni ile kasi, ile speed, lakini mpaka leo tunapokueleza watu wanachukuliwa. Hii awamu ya sita watu wanachukuliwa mmoja mmoja, wanachukuliwa, na wanaochukuliwa ni hao hao Waislamu, na ni maeneo hayo hayo ambayo ni ya Waislamu. Wanachukuliwa, wanatekwa, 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 wanatekwa mpaka awamu ya sita tunaendelea. Kwa hivyo tatizo halijaisha. Limeanza toka wakati ule wa serikali ya Kikwete, limekuja serikali ya Magufuli, na pia linaendelea kwenye serikali ya Mheshimiwa Samia. Watu wanaendelea kutekwa. Ukisoma kitabu utaona tarehe za wakati huu awamu ya sita. Kwa hivyo ni tatizo kubwa zaidi ambalo tunaweza kusema kwamba ni nchi ilipaswa izingatie. Ilipaswa kuwa ni jambo la tatizo la kitaifa, kwa maana kuna na mjadala mkubwa zaidi, sababu nchi sasa inabadilika, inakwenda kwenye hatua mbaya, kwa sababu iwe yoyote kwamba hawa wanaokufa ni watu ambao hamuwapendi, lakini tunahesabu kwamba nchi imeingia kwenye mauaji, nchi imeingia kwenye taswira ya mauaji, na haya ndio yaliyochafua nchi kama Rwanda, yaliyochafua nchi kama Burundi, zikafika mahala zikawa zina taswira mbaya katika jamii. Ilikuwa ni mauaji ya watu innocent, watu ambao hawana hatia. Kwa hivyo hili tukio, haya yanayoendelea yalipaswa kuwa ni mjadala mkubwa wa kitaifa wa kuangalia namna gani yanatokea. Mimi nilipozindua kile kitabu, nilipokiandika kile kitabu, ilikuwa ni tulifanya function kubwa kwenye hoteli moja inaitwa City Garden pale Dar es Salaam. Ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2023. Tulialika taasisi nyingi. Tulialika taasisi karibuni zote hizi za mambo ya human rights, za kupigania haki za binadamu, lakini pia tulialika watu wa idara ya usalama taifa, tulialika jeshi la polisi, tulialika watu wa Chama cha Mapinduzi, tulialika na vyama vingine vyote, tulivialika pale, tulipeka mwaliko rasmi ili waje pale tukazindua. Lakini tulioleta na Watanzania walioathirika wengi, zaidi ya 100, na walikuja pale na tukazindua kile kitabu. Tulileta na wale tuliwapa fursa wakazungumza. Tulitaka lile jambo lionekane katika upeo mkubwa na katika upeo, katika sura ya vyombo vingi na vyenye mamlaka. Tulikuwa tunahisi litakuwa na mguso mkubwa na litabebwa katika namna ambayo italeta fikra kubwa sana kwa taifa juu ya jambo. Ndio lengo la kufanya kuzindua ile utafiti pale, na tukaziita zile mamlaka kubwa pale na vyombo vya habari pale tukafanya kitu kama. Lakini kwa bahati mbaya naona kama ni jambo ambalo limefanywa kama jambo la kawaida. Sasa katika taifa tukifikia stage hiyo ni hatari kwamba inatolewa ripoti ya watu waliopotea kwenye jamii zaidi ya 200. Kuna familia zimepoteza watu watatu, wanne mpaka 7 familia moja. Na wamekuja watu pale wamelia kwenye nani pale. Kwa hivyo niseme kwamba ni tukio, ni tatizo kubwa na linaendelea kwenye awamu zote hizi.
Na swala la Palestina, sisi kama Watanzania ni nafasi yetu katika kadhia ambayo inaendelea Palestina kwa sasa. Nini kadhia yetu?
Palestina, sisi kwanza kihistoria ni watu ambao tumehusika sana taifa letu katika michakato ya kupigania haki na uhuru wa mataifa mengine.
No.
Tulijitambulisha hivyo tokea mwanzoni sana. Na hapa kwetu tumekuwa na kambi za mataifa ambayo yalikuwa bado yanakandamizwa. Tulikuwa tuna kambi ya ANC, chama cha Afrika Kusini, tulikuwa na kambi ya Frelimo, tulikuwa na kambi ya ZAP, tulikuwa na kambi ya MPLA, na tulikuwa na kambi nafikiri na hata baadhi ya nchi za visiwa fulani vya hapa nchini Tanzania. Na tumewasaidia sana, tumewalea wanasiasa wa hizo nchi na tukawa mstari wa mbele kwa kutoa hali na mali hizo nchi zipate uhuru. Lakini katika hayo mazingira mwaka 64 Palestina kihistoria ni nchi ya Waarabu, ya Wapalestina. Lakini mwaka 47 wazungu ambao walikuwa na influence kwenye Umoja wa Mataifa walitumia Umoja wa Mataifa ukaigawa ardhi ya Palestina katika mataifa mawili, ukatoa azimio la kuigawa ardhi ya Palestina. Nafikiri ilikuwa ni Novemba hivi, Novemba mwaka 2017, wakaigawa ile ardhi ya Palestina na wakaanzisha taifa la Israel. Sasa hiyo, na walipoanzisha, kwa sababu walikuwa wanajua kutakuwa na upinzani, Kwa hivyo walianzisha, lakini wakaanzisha na mapambano makubwa dhidi ya raia wasiokuwa na hatia. Wakawaua Wapalestina karibuni 12,000 katika ardhi yao na wakaanzisha taifa la Palestina. Sasa walipounda ile taifa la Israel, Palestina, sisi ni katika watu wa mwanzo tuliopinga, Tanzania ilipinga. Na mwaka 64 wakaanzisha chama cha kupigania uhuru wa Palestina ambacho kilikuwa kinakusanya zile harakati ndogo ndogo PLO. Na sisi tukawakaribisha Palestina hapa, tukafungua ubalozi ukaupo hapa. Kwa hivyo kama tuna vyama vya kupigania uhuru vya Afrika Kusini, lakini pia tuna ubalozi hapa wa PLO hapa nchini Tanzania kama movement ya kupigania uhuru wa Palestina, na tukawa tunaunga mkono na tukatoa kauli ya kuwa pamoja na Palestina na kuipinga taifa la Israel, kitu kama hicho, na tukavunja mahusiano na Israel. Sasa hiyo hali imeendelea hivi, hizi nchi za Afrika Kusini zimepata uhuru, Palestina walikuwa bado hawajapata uhuru. Kwa hivyo tumeendelea kuwa pamoja na Palestina, na kila inapotokea matukio makubwa tumekuwa tunaonyesha zile juhudi. Kwa hivyo mwaka huu yametokea mauaji makubwa ya kimbari, wamevamia na wakaanza kuua, na wameua mauaji makubwa sana, wameua watoto, raia na kadhalika. Kwa hivyo sisi kama kawaida yetu tulipanga kufanya matukio ya kuungana na wenzetu, kuomboleza na kupaza sauti. Na bahati nzuri hiyo ilikuwa inaendelea sehemu mbalimbali duniani. Mataifa mengi, mataifa ya Ulaya, Afrika Kusini wamefanya sana hiyo. Kwa hiyo tulipanga tufanye maandamano makubwa. Ilikuwa ni mwezi wa tarehe 10 hivi nafikiri, mwezi wa 11. Tulipanga tufanye maandamano makubwa, tukafuata taratibu za kisheria. Sababu taratibu za kisheria ni kwamba unatakiwa utoe taarifa polisi masaa 24 kabla kwa mambo ya kidini kama hayo na kadhalika, ya kijamii. Piga taarifa polisi na tukaanza kufanya uhamasishaji wa kawaida, lakini siku tatu kabla tukaambiwa na polisi kwamba kutatokea ugaidi endapo yatafanyika maandamano. Tukawaambia hiyo hoja kwamba mbona haina mashiko, sababu kama utatokea ugaidi kwenye maandamano si ndio nyinyi mnatakiwa mkazuie? Kwa sasa kwa nini mnataka kuzuia maandamano baada ya kwenda kuzuia wale wanataka kufanya ugaidi? Maana mmeshawajua. Kwa hivyo hoja ya msingi wakawa hawana. Kwa hivyo sisi tulijitokeza siku ile kwa ajili ya kufanya maandamano. Katika hali ya kawaida, katika hali ambayo haikutarajiwa kabisa, wakaja kutukamata. Wakatukamata sisi na wakashusha bendera zile za Palestina, jambo ambalo lilikuwa ni baya sana. Na ni kinyume, kwa sababu kile ni chama cha kupigania uhuru wa Palestina ambacho kipo hapa nchini, kinatambuliwa, bendera yake ipo hapa. Ukienda unakuta ubalozi, bendera inapepea pale.
Naam.
Jeshi la polisi wakashusha ile bendera, wakakamata as if kwamba ni uhalifu, maana yake bendera Palestina. Yani na hiki ni chombo tu ni mamlaka tu ya serikali. Huwezi kubadilisha mwelekeo wa taifa, maana yake hii harakati za kupigania uhuru ni jambo la kitaifa, maana kubwa, sera yetu na inafahamika. Kwa hivyo wakatuzuia, wakatukamata na hatimaye mimi wakaniweka ndani. Nimekaa kule siku mbili, baadaye tukatolewa kwa dhamana. Kwa hivyo tuko nje kwa dhamana mpaka sasa hivi. Lakini sababu kubwa ilikuwa ni hiyo ya kupaza sauti.
Na upelelezi unaendelea, umeshaenda hatua ya mahakama, kwenda mahakamani.
Tunasubiri, sisi tumeshafanya upelelezi, maana tumeshahojiwa na watu wa usalama, watu wa upelelezi. Tumeshaandika maelezo na tumeulizwa juu ya vile vielelezo, maana yale mabango, tulikuwa na bendera nyingi za Palestina, tulikuwa tuna mabiramu yale Palestina, maana gari yetu ilikamatwa pia ambayo ilikuwa na matangazo. Kwa hivyo yale yamechukuliwa kama ndio ushahidi wenyewe wa uhalifu tutoka kufanya. Yaani vielelezo vya uhalifu tutoka kufanya sisi ni yale mabango ambayo yameandikwa simamisha Gaza, save Gaza, si ndio? Okoa Palestina, maisha ya Palestina, sitisha vita. Yaani hayo ndio ushahidi wa uhalifu wetu sisi, ambao sisi tutaona fahari sana tukipelekwa mahakamani kwa ushahidi kama huu wa uhalifu, kwamba sitisha vita dhidi ya wananchi wa Palestina, kwamba ndio uhalifu wenyewe.
Ushahidi. Naam, Sheikh Ponda, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kila akhiri zamani ikikaribia Uislamu itakuwa kama kaa la moto. Na kwa mazingira haya ambayo tunayaona, tufanye nini ili tukiandae kizazi ambacho hakitopoteza ule Uislamu sahihi hasa ambaye anaoridhia Mwenyezi Mungu?
Kwanza tuendelee na program zetu zile za kusomesha, lakini sisi wenyewe tunatakiwa kama Waislamu, kama viongozi, tuwe Tuwe tunatenda yale ambayo tunayosema. Yale ambayo tunayasema tuyatende. Matendo yanafundisha zaidi kulikoni kusema. Na hii ndio nilikuwa natoa wito kwa viongozi wa dini kwamba watende, wafanye mambo ambayo ni ya kufanyika. Uislamu ni mambo mawili. Uislamu ni elimu pamoja na activities, yani harakati. Ndio ukirudi katika maisha ya Mtume Muhammad utamkuta alikuwa hivyo. Alikuwa anafanya, anaonekana yuko mstari wa mbele, anafanya vitendo vinavyoonekana. Kama ni vinavyohusu haki za watu basi anaonekana yuko pale. Tusifanye hivi tunavyofanya sasa hivi kwamba mtu ukishakuwa shekhe basi unatafuta mavazi fulani maalum, kasda nyingi, alafu unakuwa sasa ndio mtu wa namna fulani hivi. Yaani tufanye matendo.
Naam. Sheikh Ponda, mara nyingi kwenye matukio mbalimbali pia ya kisiasa tumekuwa tukikuona. Una mrengo wote wa chama chochote cha siasa?
Hapana, lakini mimi ninachoelewa yani siasa ni jambo kubwa, na mtu yoyote yule ambaye anapuuza siasa yani hawezi kufanikiwa katika chochote kinachokifanya, sababu siasa zinagusa kila kitu, ndio zina determine kila kitu.
Naam.
Kwa mfano tulikuwa na East Africa Muslim Society, si ndio?
Naam.
Haipo leo hii. Sasa waliovunja hawakuvunja mashehe, waliovunja walivunja viongozi wa kisiasa, si ndio?
Naam.
Yani nakuonyesha ile kwamba siasa inagusa kila kitu. Yani ukipuuzia, yani siasa ni kwamba huwezi kufanya chochote kile, sababu yeye ndio ina maamuzi ya kila kitu. Kwa hivyo ni lazima tushiriki ili tuweze kufika mahala tuweze kuwa na viongozi waliokuwa bora, tuweze kuwa na siasa iliyokuwa nzuri, tuweze kuwa na mifumo mizuri. Kwa hivyo ukikaa pembeni huwezi kufanikiwa kwenye ujenzi wa hayo masuala. Kwa hivyo ni lazima tushiriki siasa ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda vizuri, taifa linakwenda vizuri, napata viongozi wazuri, na kuwa na mfumo mzuri wa siasa, na sisi pia tuna haki ya kushiriki siasa kwa namna moja au nyingine. Tuingie kwenye vyombo vya maamuzi, tuwe madiwani, tuwe masheha, tuende bungeni, kila mahala. Na dini inaturuhusu kufanya hayo masuala, na nchi sheria haitubagui kwamba huwezi kuingia. Kwa bahati nzuri wenzetu hiyo haya wanayajua wenzetu wa Kristo. Kwa hivyo ukienda bungeni sasa hivi kuna wachungaji, ukienda kule kuna mapasta, kuna nani. Kwa hivyo kwa sababu wanajua hilo jambo, na bila shaka kunakuwa kuna nafuu kubwa sana katika kufanya jambo hili.
Sisi tuna slogan inayosema usichanganye dini na siasa, lakini ukiangalia upande mwingine wanasiasa wanachanganya siasa na dini.
Hiyo ni yani ni lugha ambazo zipo, lakini hazitakiwi kuzizingatia. Ni lugha zinazotumika, mtu anaweza katumia lugha lakini kwa maslahi yake.
Bila shaka. Naam.
Ni aina fulani ya uongo fulani, uongo fulani wa kisiasa, uongo fulani wa nini. Sasa sisi hatukiwi kuathirika na huo uongo.
Naam.
Kwenye katiba hakuna mahala inaonyesha kwamba, hata kama katiba ya nchi ya kuonyesha kwamba shekhe hawezi kuwa mbunge au shekhe hawezi kuwa waziri, hakuna hicho kitu.
Naam.
Kwa hivyo wewe unatakiwa usidanganyike. Hizo ni lugha zinazokufanya wewe ukae pembeni ili watu wengine waendelee kufanya.
Watumie fursa.
Sasa wale ambao ni wajanja au werevu wanajua hilo jambo. Ndio maana unaona askofu yuko bungeni pale. Sasa anajua kwamba ni habari ambayo ni ya uongo. La, nafikiri sisi tu labda pengine wa baadhi ya watu wengine huko ndio wanakuwa hawaelewi, lakini siasa tunahusika zaidi. Na kwa wanazuoni wakubwa ndio utawakuta kwamba walikuwa wanawalea watu katika mtazamo. Mtu kama Mufti Hassan bin Amir alikuwa ni mwanasiasa. Wakati yeye amehusika sana kwenye kuandaa watu washiriki siasa. Au unawasikia wanasiasa wakubwa wote ni product ya Mufti Hassan bin Amir, na amehusika sana katika juhudi zile za kupigania siasa. Na ukirudi kule nyuma, kwa mfano kwenye chama cha TANU ambacho ndio chama cha kupigania uhuru, kilikuwa kina chombo kinaitwa Baraza la Wazee wa TANU. Kilikuwa kina wajumbe nafikiri zaidi ya 70 ambao wako pale, na ndio kilikuwa chombo strong, ndio kilikuwa kinaangalia ule mwelekeo wa siasa za chama likoje. Sasa wajumbe wote wa kile baraza la wazee wa TANU wote walikuwa Waislamu, na mwenyekiti alikuwa Sheikh, alikuwa anaitwa Sheikh Suleiman Takadiri, ndio mwenyekiti wa baraza la wazee wa TANU. Kwa hivyo huko wale wanazuoni wakubwa weledi utaona hawakuwa mbali na siasa.
Naam.
Huu ni uongo ambao upo katika hivi kizazi hiki na kizazi hiki, kizazi cha mashehe wa sasa ambao ni watu wazima, lakini wakati mwingine ni watu ambao wanashindwa kuchukua misingi mizuri kutoka kwa wale waliotangulia. Kwa hivyo hapo
Naam, tukiwa tunatamatisha, Tungependa kujua Sheikh Ponda, hadi sasa umeshaandika vitabu vingapi ambavyo vinapatikana na msomaji akitaka kuvisoma vinapatikana vipi?
Na miswada mingi ya vitabu nafikiri nilikuwa na miswada kama 16 ambayo imefika kwenye stage kubwa, lakini vitabu ambavyo vimetoka katika miswada 6 ni vitabu viwili.
Naam. Naam.
Kimoja kinaitwa Juhudi na Changamoto na kingine kinaitwa Waliopotezwa Tanzania.
Naam.
Hivi sasa hivi vipo na vinapatikana. Kwa hivyo ni vitabu ambavyo viko mtaani. Vitabu vipo mtaani sasa hivi ni viwili, ni Juhudi na Changamoto na Waliopotezwa Tanzania.
Naam. Waliopoteza. Naam.
Ningewashauri watu wajitahidi sana kwa sababu vina mambo mengi sana. Lakini pia wajiandae, tutakapopata fursa vitatoka vitabu vingine muhimu sana ambavyo nimekwisha vifanyia kazi kwa kiwango kikubwa cha kutosha.
Naam. Na kabla tujaagana pa studio, kuna jambo lolote ungependa kuambia watazamaji?
Niwaambie tu kwamba ni muhimu kushauriana na kushughulika na mambo makubwa, mambo muhimu yanayohusu umma. Tuyaone kwamba ni mambo yetu na tusiwaachie baadhi ya watu wachache, yakiwemo haya masuala labda ya kisiasa, ya kiuchumi na kadhalika. Ni masuala ambayo ni muhimu zaidi kuyafuatilizia na kuyajua. Nilipokuwepo leo kwenye siku mbili jana na leo kwenye mkutano huu wa Maalim Seif, kuna mada mbalimbali zilizokuwa presented pale na nimefurahi zimejadiliwa sana.
Naam.
Mada mbalimbali za kihistoria, za kiuchumi na za kisiasa na kadhalika, na kwa sababu walikuwepo watu mbalimbali nimefurahi sana. Kwa hivyo niseme kwamba ni muhimu kushughulika na masuala yote ambayo ni ya kijamii na yale ambayo ni umma katika ujumla wake. Lakini mshikamano nao jambo la msingi, ni lazima tuwe pamoja, yani tushikamane wa Tanzania, Waislamu, yani tuweze kuwa pamoja katika kuangalia mambo yetu kwa ujumla, yale ambayo yanatuhusu kwa ujumla. Ni wito wangu kwa watu mbalimbali. Lakini pia kuvienzi vyombo vyetu vya habari kama hii ya Al-Fatah, ni chombo ambacho nimeona kwamba kinafanya kazi kubwa.
Naam. Naam.
Kuna kipindi fulani nimeona kwamba mnakwenda mpaka vijijini kwenda kuangalia matatizo ya watu, wakoje, wanaishi vipi, na mnatoa taarifa.
Asante. Naam. Naam. Naam.
Ni kazi kubwa, na niseme kwamba tuwaenzi kwa pale tunapoziona hizo taarifa basi tuzifanyie kazi. Tunaona jinsi wenzetu pengine wanaishi katika mazingira magumu zaidi, watu wengine hawana maji, mmewahi kuwa wanatoa taarifa, watu hawana mavazi, kwa nyumba za ibada wengine hawana kabisa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tuzifanyie kazi zile taarifa, kwa sababu kwa mfano mijini kule unaweza kukuta tunaongeza misikiti, lakini kule hakuna misikiti, lakini tunachimba visima mijini, watu hawana maji.
Sahihi.
Kwa hivyo ni vizuri zaidi hizi taarifa za tuongeni mkono tu, watu waunge mkono vyombo hivi kwa kufanyia kazi zile taarifa ambazo mnazifanya. Taarifa nzuri sana, ni wapongeze sana kwa kazi ambayo mnaifanya.
Asante. Asante Sheikh Ponda.
Asante sana.
Na sisi tunashukuru sana kwa ujio wako, kwa kweli tumefarijika sana na tumejifunza mengi, na jamii pia.
Naam.
Kwa niaba ya watazamaji tunatoa kilima cha shukrani kwako, na karibu tena Al Fatah TV Online.
Asante sana. Asante sana. Tunashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Al Fatah TV Online, basi hatuna la ziada kwenye Sema Nasi leo. Tulikuwa tuko naye Katibu Mkuu wa Shura ya Maimamu Tanzania, Sheikh Ponda Issa Ponda. Natarajia umejua mengi, na kwa kweli ni heshima kubwa ambayo tumeipata leo kwenye kipindi chetu cha Sema Nasi. Tukushukuru, naendelea kuichagua Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 2 55 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.